Jeshi la polisi katika mkoa wa Iringa linamshikilia mtoto mwenye umri wa miaka 14 kwa tuhuma za kulawiti watoto wenzake 19. Mtoto huyo anadaiwa kutumia pipi na biskuti kama njia ya kuwalaghai wenzake ili akamilishe azma yake ya kuwalawiti. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Iringa, Alan Bukumbi, amesema mtoto huyo amekamatwa mara baada ya ofisa mtendaji wa kata ya Kihesa Kilolo, Elizabeth Lugenge, kutoa taarifa ya kuwepo kwa watoto watatu wanaosoma katika shule ya msingi ya Igeleke kulawitiwa. Amesema baada ya mahojiano watoto hao walikubali na kuwataja wenzao watano. Akinukuliwa, kamanda huyu amesema na hao watano walipohojiwa wakawataja wengine watano na hivyo kufanya idadi ya watoto 13. Mtuhumiwa alipohojiwa alikubali na akawataja watoto wengine 6 wakawa 19, amesema Kamanda Bukumbi. Amesema mtuhumiwa alikuwa akichukua fedha kwa bibi yake ananunua pipi kama mbinu ya kuwapata wenzake ili wafanyie kitendo hicho. Akinukuliwa amesema kuwa kwa hiyo watoto walipokuwa wanaenda kuangalia TV aliwagawia pipi na biskuti kama njia ya kuwalaghai, amesema kamanda huyo. Ameeleza kuwa watoto hao waliotajwa walipelekwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa pamoja na Frelimo na uchunguzi ukabaini kuwa wamelawitiwa. Akinukuliwa tena amesema kuwa kesi 4 zimefunguliwa na upelelezi umekwisha kukamilika na hivyo atapelekwa mahakamani. Watoto hawa walikuwa wakifanyiwa hivyo kwa nyakati tofauti, amenukuliwa kamanda huyo. Mbunge wa jimbo la Iringa Jessica Msamba Tamvu amesema ubakaji na ulawiti umekuwa ni tishio katika manispaa ya Iringa, jambo linalohitaji nguvu ya ziada kupambana nalo. Akinukuliwa tena, kamanda huyo amesema kuwa fikiria hili tukio sio la mara moja. Hawa watoto walikuwa wakifanyiwa mara kwa mara, lakini wazazi hawakujua, ila mtendaji wa kata amepata taarifa shuleni. Tunakwama wapi wazazi na walezi? Amesema Kamanda Bukumbi. Mimi ni Harith Jaha.